Waliokufa katika Bwana, maana walienda kupumzika baada ya tabu zao.
Zao.
Sasa umejiandaje? Kuna tabu ziko hapa, lakini iko bado tabu nyingine mbele ya safari. Baada ya kuimaliza safari ya mauti ya kimwili, kuna safari nyingine, maisha mengine ambayo utakwenda kuyaishi huko. Napo ikiwa hujaandaa katika wakati huu, kuna tabu zaidi ambayo unaiona hapa. Isiyo tabu ambayo unaona unakosa bajaji, pengine unakosa pikipiki, pengine maisha yanakuwa magumu. Hiyo ni tabu ndogo kidogo, lakini kuna tabu baada ya kutoka hapa ikiwa hujajiandaa. Mimi kitu ninachotaka kusema kwamba hapa tukilia mpaka tutoe damu hakuna tunachokifanya. Lakini sisi tuliobaki na hata tumekuja kuzika, hatujazika kwa ajili ya kufariji huyu aliyetoka. Huyu Mungu ndiye anaye. Tunafarijiana sisi wenyewe na kujiweka safari kwamba Juma ametoka sasa. Je, unapoona ishara hii ujue kwamba na wewe uko mbioni. Lakini ili mbio yako iwe nzuri, iwe safari yako iwe nzuri, ili hitimisho lako la maisha la hapa duniani liwe vizuri, lazima umwamini huyu Yesu Kristo au huyu muumba mbingu na nchi, kwamba yeye ndiye alikuumba. Kwa wakati wake ukifika tena atakuhitaji. Na kusika wakati huu unapotoka mahali hapa, jiulize maswali mawili. Kwa nini unaishi leo? Kwa nini wewe hujapata hii safari? Juma amekuja na miaka pengine 8, pengine na 5, pengine 13, lakini amekuacha wewe una miaka 30, una miaka 40, unakula kwa mwenzako, ila Mungu hajakuchukua. Pengine anakusubiria wewe utengeneze maisha yako baadaye. Sasa nakuomba unapotoka hapa, hebu tafuta sehemu mahali ambapo wanahubiri habari za wokovu. Fika mahali hapo, mtumikie Mungu, ungoje wakati wako wa Bwana ukifika.
Uje.
Huyu amelimaliza, tumebaki mimi na wewe. Tutakaa wiki 2, ikizidi kwa wazazi watakaa labda miezi 6 ndio ataanza kusahau. Lakini wewe mwananzengo kama mimi utasahau baada ya kula chakula cha jioni. Lakini usisahau kwamba hii safari ipo. Jiulize kwa nini uko leo, na je, ukifa leo wewe utaenda wapi? Biblia imesema baada ya kufa nikaona wale waliokufa katika Bwana.